Bwana Yesu asifiwe sana. Umoja ulioshikamana, umoja ulioshikamana unazaa matunda. Umoja ulioshikamana unazaa unatishia amani kwa Ibilisi. Umoja ulioshikamana unafanya vitu vikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema kwamba uwafanye kuwa kama sisi tulivyo, kama mimi nilivyo ndani yako na wewe ulivyo ndani yangu, ili ulimwengu ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ulimwengu ujue. Ulimwengu hauwezi ukajua ya kwamba tunaye Yesu Kristo wakati hatuonyeshi mshikamano, hatuonyeshi umoja, hatuonyeshi upendo wa mshikamano. Tunahitaji kuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa sisi sote kuwa na umoja, umoja ulioshikamana, umoja wenye upendo, umoja ambao mmoja wetu akiugua kama tumeugua wote, mmoja wetu akipata shida fulani kama vile tunapata shida wote, mmoja wetu akifurahi, sema amina, kama ile ambayo umeliona hapa, tunafurahi pamoja naye. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo ya hai. Tunafurahi pamoja naye, kila mmoja mmoja anakuwa yuko sehemu, maana wote tunakuwa mwili mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, tumaini moja, wito mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuwa na umoja ulioshikamana. Mahali fulani Yesu akasema, anamwambia Filipo, Filipo, huamini? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Sema amina. Maana yake ukisoma Waebrania inasema Yesu Kristo alikuwa mng'ao wa Mungu. Sema haleluya. Na hapa anasema kwamba sisi tuwe ndani yao na wao wawe ndani yetu. Kwa maana hiyo lazima kanisa lililo na umoja ambalo limeunganishwa na mwili wa Kristo, ambalo ni kiungo cha mwili wa Kristo, wote wanakuwa wamoja, wanafanana. Sema haleluya.